Mimi naingia kwa mada bila kusahau majina yangu Nuru Okanga. Mimi nataka niseme hivi, saa hii tumeona wabunge wamesema kesho wako barabarani. Najua wakati Raila alikuwa anakwenda kwa barabara, sasa nashindwa wabunge wa Azimio ndio wanaandamana peke yao ama pia wakina Ndindi Nyoro walikuwa wanasema huyu mzee wa masufuria. Hiyo ndio nataka kuona Ndindi Nyoro kwa hiyo msafara Ichung'wah. Namba 2, nauliza wakati Raila alikuwa anasema Ruto anagandamiza mambo ya kaunti, kutuma pesa mashinani, kufanya kuhakikisha kwamba kaunti zikuwe active, wale wa Kenya Kwanza walikuwa wanasema Raila ni mzee, hajaelewa katiba. Sasa mimi nauliza Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro, je, wakati pesa ya basari haijaingia, kwa sababu mnagoma juu mnasema Ruto hajatuma pesa ya basari, hajaachilia basari mapema, hiyo ndio haja yenu. Je, nauliza wakati Babu Owino amekosa basari hapa Embakasi, pia Ndindi Nyoro umepata ama umekosa? Jua uko kwa serikali. Inafaa Babu Owino akikosa, Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro na wale wabunge wengine wakina Oscar Sudi wale hawajasoma, wao wamepata. Kwa hivyo nyinyi wabunge mumechelewa kufanya hiyo maandamano, na mliambiwa mapema Ruto hakuna kitu atawasaidia. Kama ni mwaka moja ndio wabunge wanagoma, na mwananchi wa kawaida atafanya nini? Sasa kama nyinyi wabunge mnagoma, mnaonyesha sisi wananchi tufanye nini? Na nyinyi wabunge mkigoma, mnaonyesha maaskari wetu wa Kenya wale hawajalipwa. Sasa hii maaskari wako na miezi 3 hawana pesa, 3 months wajalipwa. Ile pesa inawasaidia ni ile chwani chwani ya busa na ile kusimamisha maforward pale. Ukienda pale Masimba saa 1 wamefika. Yaani askari anakosa usingizi saa 1 awe Masimba anachukua chwani. Wengine wanakuanga hapa roundabout ya Jacaranda hapa, wamepararia hapa 50-50 na zile manisa ni ya kwenda nyumbani. Na mimi nauliza, hawa maaskari ndio wanachangia kumbe bangi kutembea. Juzi nilikuwa kwa nisa nyingine nikienda nyumbani last month, walikuwa wamebeba bank kutoka hapa Nairobi, bank hapa. Yule jamaa alitengeneza 5,000 akaweka kwa dirisha, kila askari anamdunga, akipita anadunga, akipita anadunga, mpaka bangi ilifika ushago. Ukiona bangi imeshikwa, askari hajalipwa, hajapewa hongo. So nyinyi wabunge mnatupigia kelele, na mimi naomba wabunge wa Azimio msikuwe kwa hiyo maandamano. Wachieni wabunge wa UDA waandamane, kama wataki wakae kwa constituency zao. Mada ya Kalonzo ya mwisho nikimalizia, ati Raila saa hii amekuwa Mombasa na amerudi tena Mombasa, na hakuna kitu ingine Raila anaenda Mombasa. Ameshajua Ruto anaenda Mombasa kupiga kampeni kushika Mombasa, na hiyo ndio ngome ya Raila. So ni lazima Raila aende huko aambie wale Waswahili, niko na nyinyi pamoja, kwa sababu 2027 hakuna mtu mwingine anasimama. Kusimamisha Kalonzo ni kama Mungu achukue mvua apeleke Turkana. Unajua, ukitaka mtoto wa Turkana akunywe uji haraka, chukua maji weka kwa mabati juu, afikirie ni mvua, atakunywa uji haraka sana. Juu haonangi mvua. So Mr. Speaker, sisi tunajua Mheshimiwa Raila Amolo Odinga saa hii anatembea akiongea akikosoa serikali. Kalonzo, tusaidie wewe, tunakutuma kule Mount Kenya 2027 to support. Na sisi kama Waluhya Mkamba hawezi ongoza kabla Mluya. Yaani uchukue watu milioni 1 waongoze watu milioni 5. Nani amesema hiyo? After Raila ni Wajackoyah ama Oparanya. Wakamba wakae kando. Mkamba utaongoza kama Mluya ameshakalia, ndio tukupee pasi.
Prime Minister.
So Mr. Speaker, mimi nataka niambie Kalonzo tunakupenda na kuna demokrasi ya kusimama. Na mmoja alisema hapa siku ingine, nategemea unataka kusimama nini. Unaweza simama juu ya meza, umesimama. Unaweza simama juu ya kitanda ukitoa nguo, umesimama. Unaweza simama juu ya gari, venye Kalonzo anatokeanga juu ya gari, bado hiyo ni kusimama. So ile Kalonzo anamaanisha kusimama ni ile atakuwa na support Raila Odinga akiwa juu ya gari amesimama. Hiyo ndiyo anamaanisha. Lakini 2027 tunaomba Wakamba wale wako hapo kwa bunge, mnaona venye nchi inaenda na mnaona venye maisha imepanda, na mwenye anawezana na Raila na Ruto, huyu jamaa ambaye ni mkatili. Tukiongea hapa kidogo kidogo Subaru, tukiongea Subaru. Mwenye anawezana na Ruto, wewe nitakupiga ngumi. Mwenye anawezana na Ruto si mwingine kama sio Raila Amolo Odinga. Nyinyi mkijanganya ati Kalonzo atakuja kuongoza, ati Kalonzo anaweza ng'oa Raila. Kalonzo ang'oe Raila kwa president candidate. Kalonzo ako na kura ngapi? Milioni 2. Hizo milioni 2 tafadhali, Wakamba ni mzuri kwetu, mtupei ili Raila akitoka apee Oparanya, Oparanya akitoka apee huyu Senator Wambua, juu Kalonzo pengine atakuwa
Na Wajackoyah kwa nini Wajackoyah?
apee Wambua. Unajua maisha inaenda ikibadilika. So Mr. Speaker, hii bunge iko na democracy na Kalonzo pia uko na democracy. Tunakuomba mara ya mwisho usituzungushe venye ulituzungusha 2022. Ruto ana campaign na wewe umejifungia kwa room ati unataka sijui kuwe deputy, mpaka Raila akakupeleka kwa panel ukasema uendi na mwisho ukaenda. So 2027 we tangaza leo, nataka kusikia kesho kwa gazeti ukisema una support Raila na tutakuunga mkono 100% 2060. 2060 tutaunga Kalonzo mkono ili akuwe president wa nchi. Bunge hey, tunaelewana? So Mr. Kalonzo tunakupenda pamoja na Wakamba, lakini ile tunakuomba wewe kuwa president ni 2062 ndio kuwe president. 2032, 2027 na Raila anaenda mpaka 2032. Akishanyorosha nchi ameenda nyumbani, anapea Oparanya. Oparanya akishanyorosha ndio sasa akuendozi. Kalonzo anapenda kuendoziwa, ndio akuendozi kama president wa nchi, na hiyo itakuwa 2062 ndio utaona hii kiti. Kwa hivyo pia mimi Nuru Okanga, hiyo 2062 pia nitakuwa kwa ballot ya president. Sasa pia hutanishinda. Thank you very much.